Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu. Jina langu ni D wa KOA TV. Umoja wa Walimu Wasio na Ajira Tanzania umeweza kutoa taarifa kwa umma kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Nataka nikusomee ile taarifa ambayo imetolewa na Umoja wa Walimu Wasio na Ajira kuhusu kukamatwa kwa kiongozi aliyekuwa wa NETO au nani Employed Teachers Organization au walimu wasiokuwa na ajira Tanzania. Walianza kusema hivi: taarifa kwa umma. Ndugu wananchi, tunaomba kutoa taarifa kwamba kiongozi wetu wa Umoja wa Walimu Wasio na Ajira Tanzania NETO ameachiwa kwa dhamana na Jeshi la Polisi mkoani Geita mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2025. Ndugu Joseph Paulo Kaheza alishikiliwa na Jeshi la Polisi mkoani Geita kwa madai ya upelelezi juu ya kuwepo kwa jumuiya ya NETO. Tunawashukuru sana mawakili THLDC, TLS, vyombo vya habari na watu wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha ndugu yetu anapata uhuru wake na sasa yupo salama, anaendelea na majukumu yake ya kila siku. Pia tunaomba kuwashukuru Watanzania wote kwa umoja wao wa umoja wa walimu wote au wasio na ajira Tanzania. Sio chama cha kisiasa, hayupo kwa ajili ya kuhamasisha migomo wala hakuna chama cha siasa chochote kilichopo nyuma yetu. Ikumbukwe kuwa NETO ni umoja wa walimu wasio na ajira kupitia mitandao ya kijamii. Ikumbukwe NETO haitaacha na itaendelea kusisitiza na kuiomba serikali itoe ajira kwa walimu wote waliohitimu mwaka 2015 mpaka mwaka 2023, kwani uhaba wa walimu bado upo mashuleni na umri wa wahitimu unazidi kusogea. Tunatumaini maombi yetu yatafanyiwa kazi kwa wakati. Asante. Daniel Edgar Mkinga, Katibu Mkuu wa NETO. Hayo ni maneno au huo ni waraka ambao chama cha walimu wasio na ajira Tanzania, umoja wa walimu wasio na ajira Tanzania kimeweza kuchapisha katika mtandao wa Twitter. Wakili mkuu au rais wa mawakili nchini Tanzania au Tanganyika ambaye anafahamika kama BONIFACE Mwabukusi ameweza kuguswa na kile ambacho umoja wa walimu wasio na ajira nchini Tanzania wameweza kuchapisha katika mtandao wa Twitter. BONIFACE Mwabukusi alianza kuandika hivi: ni msiba wetu, hatutakiwi kuwapangia namna ya kuomboleza. Moja, hawatakiwi kujieleza sana kwani kwa madhila ya ukosefu wa ajira inajitosheleza. Mbili, madai yetu ni ya jamii na kisiasa, hivyo hakuna kosa lolote kushirikiana iwe na taasisi za kijamii, kidini au kisiasa. Ufumbuzi wa changamoto ya ajira uko kwenye siasa. Kwa hiyo shikamana na anaye akujali, usichague mgomo wa kube, usichague mgongo au wa kubeba. Tatu, namna pekee ya kuzuia NETO kutofanya au kutoshirikiana na vyama vya siasa ni kutafuta tatizo la ajira ili kuiua ajenda. Nne, kama ambavyo serikali imeshindwa kuwapangia ajira kama ilivyokuwa ada, basi na wao kimantiki wanakosa uhalali wa kuwapangia namna ya kuwa na kulia msiba wa kukosa ajira. Nne, tatizo lenu linahitaji msukumo wa jamii. Lieni na wanaolia nanyi, ombolezeni na wanaoomboleza nanyi. Cha msingi ni suala la ajira. Sita, tatizo la ajira linachaguliwa na serikali kushindwa kudhibiti uendeshaji wa sekta za kiuchumi zenye kutoa fursa nyingi za ajira na kuziachia kwenye mikono ya watu binafsi kwa ubinafsishaji ambao hulenga kupata faida. Saba, katiba yetu inatambua uhuru na wa maoni na kwamba tumesikia na kuzipima hoja za walimu hawa hazina ujinai wowote, na tunaifuatilia kwa ukaribu jambo hili ili kuona uwezekano wa kuwa Chukulia hatua za kisheria wahusika kwa majina yao. Hayo ni maneno ambayo BONIFACE MWABUKUSI ameweza kuwachapisha katika mtandao wa Twitter. Wa kwanza hapa kwenye sehemu ya maoni namuona anaitwa Kanji. Kanji anasema ukiachana na walimu hakuna msiba mkubwa upo, japo hawasemi ni watu wanaosoma kozi za Human Resources, Republic Administration kiujumla, yani kozi zinazoendana na management ni msiba, na huko vyuoni uzalishaji unazidi kuwa mkubwa kuliko mahitaji. BONIFACE MWABUKUSI akaja akamjibu akasema hivi, mtoto anayelia ndiye huanza kupewa chakula. Sasa hawa wengine wako bize kuangalia Bongo Movie, hawataki kujitikisa, hatunaanzaje kwa mfano. Hao walimu wamedai haki yao na sisi sote tunasimama na hoja yao kwa sababu ina mantiki. Lakini pala Njile anasema ambalo tunakuja na Unemployment Youth Association in Tanzania UHAT. Hii itadili mpaka na utoaji wa ajira kwa upendeleo, yaani connection and favoritism. Hii itakuwa ni zaidi ya movement, free of association iheshimiwe. Mape anasema pia kwa upande wa walimu idadi ya wanafunzi ni kubwa, shule zina wanafunzi wengi, lakini idadi ya walimu iko chini. Kuna vifo, walimu kustaafu na magonjwa ambayo vinapunguza idadi ya nguvu kazi ya ufundishaji na ujifunzaji, ila wanafunzi idadi inaongezeka kila kukicha. Lakini George Madeleke anasema ukiachana na NETO Tanzania kuna vijana wanahitimu nchi nzima, inatakiwa tuwe na Unemployment Youth Association Tanzania ili waelewe itawaletea kati wahitimu wa kada zote kuweza kudai ajira na fursa mbalimbali. Swaga Bovu anasema ukiona walimu wameanza kuamka jua ukombozi upo mlangoni. Nem Keninot anasema hili tatizo la ajira ni la wote, sidhani kama wataajiri wote wanaweza kubadilisha mfumo wa ajira wakaanza na waliotangulia kumaliza. Levis Gamba anasema polisi wanaona NETO walimu tu kama ni tishio, lakini cha ajabu polisi hawaoni kama Green Guard vijana waliopewa mafunzo ya kijeshi ni tishio. Green Guard ni kama kikosi cha kijeshi cha ndani ya chama cha siasa. Je, sheria zetu zinaruhusu chama fulani kuwa na kikosi cha jeshi? Ekaristi anasema kuna bomu wameshalipika, analipo karibu sana kulipuka, ni suala la muda. Ajira wanagawiwa kwa kujuana. Sasa inakuja ya vijana wote wasio na ajira, Unemployed Youth Association Tanzania. Kwa miaka 20 sasa hamna ajira za uhakika na vyuoni mnaozalisha watu kila siku. Dr. James PhD anasema hawa vijana ni kama vile wamepanic, haitakiwi wakomae na hili jambo wao kama wao bila backup ya chama au taasisi yoyote unless watakosa msaada. Maskofu anasema ngoja wa kufanya maridhiano na Chawene wakitoka huko ndio tutaona rangi yao halisi. Adope anasema umoja wa vijana wasio na ajira kada mbalimbali, na sisi tuanzishe letu mpaka kieleweke mwaka huu. Kama hawawezi kutoa ajira kwa hiari, basi tutawalazimisha. Self Rashid anasema wakili msomi, asasi hiyo imesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi, na kama haijasajiliwa hakuna jinai kufanya jambo lolote kwa asasi isiyosajiliwa. Edimu anasema BONIFACE MWABUKUSI, walimu tuliosomea economics tumenyimwa nafasi ya kuomba business student studies, wakati business studies ni branch tu ya uchumi. Wameambiwa waombe watu wa business administration Wakati sisi walimu tupo, msaada tunaomba please. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoa katika mtandao wa Twitter katika akaunti rasmi ambayo BONIFACE MWABUKUSI ameweza kuchapisha, lakini pia katika akaunti ya Neto pia wameweza kutoa maoni kadha wa kadha. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel hii. Jina langu ni D wa KOA TV, tukutane wakati ujao. Bye bye.